Mtazamaji wa Stein TV, moja kwa moja tukitokea hapa Mlimani City ambapo leo imefanyika Buhaya Festival ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndiye aliyekuwa mgeni rasmi, na hapa tuko na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kagera, lakini pia ashawahi kuwa mbunge wa jimbo la Bukoba Vijijini, Mheshimiwa, unaweza kusema mzee wetu Karamagi, Naziri Karamagi. Taenda kuongea naye machache kuhusiana na Buhaya Festival. Mzee, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Nimefurahi kukuona.
Na mimi vile vile.
Ndio. Unaizungumziaje Buhaya Festival kwa ujumla?
Na kwa ujumla Buhaya Festival ni kitu kizuri, na ukija kuangalia kimefanyika Dar es Salaam, sio Kagera ambapo ni eneo lengwa, lakini kina mambo mawili. Kwanza, kuna kuwafahamisha Watanzania wote mambo gani yako Kagera, tunafanya nini na tunahitaji nini na tamaduni zetu ziko za namna gani. Lakini pili, kuna kuwatambulisha wale vijana. Kuna vijana ambao ni wa Kagera lakini tunaweza kuwaita diaspora, wamezaliwa huko, wanapasikia, hawajawahi kufika, na wenyewe waone watu wa Kagera wako namna gani, wanaishi namna gani, wana upendo gani. Na bahati nzuri tumekuwa na hata waziri mkuu amekuja, waone kwamba ametuheshimisha na akatutangazia kwa sauti kubwa sana mambo makubwa ambayo serikali inayalenga kwa Kagera. Na mkuu wa mkoa amesema kiasi gani serikali ya awamu ya sita imewekeza mkoa wa Kagera kwa sasa hivi na mambo gani bora ambayo yako kule usoni. Kikubwa ni kujaribu kuwashawishi wana Kagera kwanza kabla ya wale wasio wa Kagera kwamba rudini Kagera, muangalie Kagera ilivyo na wekezeni Kagera ili tuiendeleze mkoa wetu wa Kagera.
Okay, sawa. Ikiwa huu ni msimu wa pili wa Buhaya Festival, unazungumziaje mwitikio hasa?
Mwitikio wa leo umekuwa mkubwa sana na unaona watu wengi wamekuwa na shauku kubwa, lakini si kushangazwa sana kwa sababu kwanza imetangazwa vizuri, lakini maendeleo makubwa yamefanyika Kagera. Watu mahala ambapo palikuwa hapafikiki sasa hivi barabara zinafikika. Vijijini huko palikuwa hamna maji, sasa hivi maji yapo. Vijijini zamani palikuwa hamna umeme, umeme upo. Sasa watu wamekwisha kuanza kuona kumbe unaweza ukaishi kijijini kama mjini. Kikubwa ni fursa tu, kama vijana wanaosema mkono kuingia mkono kwenda kinywani. Kama unaweza kupata maisha yako kwa urahisi kijijini, kwa nini uhangaike mjini? Yeah.
Sawa sawa. Kuelekea Ijuko Muka inayofanyika Disemba, nilikuwa natamani utie neno kidogo pale Ijuko Muka.
Na mi natamani wale wote Ijuko Muka ya Disemba festival ile itakuwa na mambo mengi kama mkuu wa mkoa alivyoeleza. Si hii kama festival tumekuja tu mkasema saa mawili matatu mkaondoka. Itakawa ni wiki nzima ya kuonyesha kwa vitendo vitu gani vilivyo, ushirikiano upo kama michezo, uwekezaji gani umefanikiwa kule. Kwa hiyo kwa njia hiyo watu wengi watajua Kagera kwa ukaribu. Na kama we mtu wa unatoka Kagera, itakuwa kwako rahisi sana kwa sababu tamaduni zile utakuwa unazielewa kwanza, lakini pili hata lugha yenyewe ukikutana yeyote utakuwa unaielewa. Lakini hiyo haijawazuia hata wale ambao wanapenda Kagera wajui Kihaya ama Kinyambo. Wale watu wanajua lugha zote, wanajua Kiswahili vizuri, wanajua Kiingereza vizuri, wanajua Kihaya vizuri. Kwa hiyo ukifika kule wanakwambia utajisikia huko nyumbani, you will feel at home. Karibuni.
Asante mzee, kwa nini Wahaya wanawapenda kuwaita Nshomile?
Unajua sio wanapenda kuwaita Nshomile, Wahaya wamesoma kweli.
Okay.
Ukija kuangalia ile statistics zinaitwaje kwa Kiswahili, tathmini mbalimbali, ukianga kwamba profesa wengi sana humu Tanzania wametoka wapi?
Ndio.
Kagera.
Kagera.
Watu ambao wana madokta wana PhD wengi wametoka wapi? Kagera. Wanasheria wengi humu Tanzania wametoka wapi? Kagera. Ukiangalia hata wakati wa uhuru kule, ukiangalia waliokuwa ma principal secretaries, ma general manager wa Kitanzania katika serikali za awamu hata kutoka ya kwanza, kutoka wapi? Kagera. Kwa hiyo sio Nshomile kwa kuitwa, wamenshomile kweli.
Okay. Asante sana mzee wangu. Asante. Mtazamaji wa Stein TV, kama ulivyomsikiliza mheshimiwa huyu mwenyekiti wa mkoa wa CCM mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Naziri Karamagi ameelezea mengi. Endelea kuwa nasi, bado tuko hapa Mlimani City kwenye Buhaya Festival kuhakikishia tunakuletea habari zote zilizopo hapa. Asante sana.